Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Wanashiwinga poleni sana. Watu wa Isansa poleni sana. Wana michezo Songwe, wana michezo Mbozi, wana michezo Shiwinga na Isansa, tunajipa pole sana kwa kupoteza Bile Mgala. Binafsi nimemfahamu Bile Mgala kama ambavyo nawafahamu wana michezo wengi kwenye mkoa huu kwa kazi kubwa ambayo alikuwa anaifanya. Tukiwa na maono ya Songwe kuwa na timu ligi kuu, Bile Mgala alikuwa kijana kipaumbele sana kwa kipaji ambacho alikuwa nacho. Tulitamani tumtumie Bile Mgala kuupandisha mkoa huu kupata timu ligi kuu. Na wakati mashindano yanaendelea miaka miwili mfululizo mitatu, Bile Mgala bado alikuwa kwenye hesabu za wachezaji ambao ikitokea tunapata timu ligi kuu, huyu kijana akacheze huko, akapata ajira huko. Lakini kijana amepotea, na amepotea kipindi ambacho yuko kupambana na ajira yake. Amekufa akiwa uwanja huu, si ndivyo jamani? Mimi binafsi nimeumia sana toka jana nilipopata habari hizi. Kwa kweli familia wakina Mgala, familia ambako ameoa, lakini wana michezo, kwa moyo huu mliojitokeza, kwa moyo huu mliofanya, mmeonyesha jinsi gani Bile Mgala alikuwa muhimu sana. Tumeshampoteza, lakini hiki ni kifo kama kifo kingine. Mungu alipanga huyu kijana apitie hapa. Mimi kwangu ni kijana wangu, moyo wangu umeumia sana, umeumia sana, umeumia sana, lakini hakuna namna, ni mapenzi ya Mungu. Mungu ndiye ameamua kwamba aondoke leo, aondoke jana, na leo tumsindikize kwenye nyumba yake. Mbozi tumeumia mno, Songwe tumeumia. Mwenyekiti wa michezo mkoa wa Songwe Sorefa ametuma rambirambi za, na niombe wana michezo, kama kweli mlikuwa mnampenda huyu Bile Mgala, naomba tufanye jambo moja kwa dakika 5 tu, kwa sababu huyu ni zao la soka. Mama Samia anajua leo amempoteza Bile Mgala. Vyombo vya habari vinajua leo vimempoteza Bile Mgala. Voice FM Radio wameanza kutangaza toka asubuhi mpaka dakika hiyo wanazidi kutangaza. Lakini magazeti yameshaanza kuandika ni nani ambaye hamtambui Bile Mgala. Na wakati tunatafakari kwamba mazishi ya huyu kaka yanakuwa lini, tulipoambiwa leo, kwa kweli sisi kama familia ya soka tungetamani huyu bwana tumsindikize kesho, lakini kwa sababu familia imeamua, basi tutamsindikiza leo. Sawa jamani, naomba niseme tu, kwa kuwa hapa tupo na wanamichezo, naomba tutafute fedha zingine hapa za dakika 10. Kuna mashabiki wa Simba, kuna mashabiki wa Yanga, na mimi ni shabiki wa Simba lakini pia ni shabiki wa Yanga. Naomba tutoe fedha hata kama ni 500. Naomba sasa, hebu anza kuangalia mfukoni mwako.
Asante, uko vizuri.
Mama, baba, kijana, wote tumeumizwa. Naanza mimi kama shabiki wa Simba. Naomba wimbo wa Simba uchezwe. Huyu ni mwanamichezo huyu. Watu wa Simba tuje hapa. Mimi naanza na shilingi 10,000. Twende.
Simba. Yanga asimamie wapi Yanga?
Ngoja tunaanza na Simba. Na nini moja tu.
Hao ni Simba.
Tunaomba Simba waje.
Simba mnyama.
Simba waje, Simba.
Simba mnyama.
Yes.
Wana Simba tunaomba tusogee. Bado Yanga wanafuata. Bado Yanga wanafuata, tutaangalia kinachoendelea. Wana Simba tunaomba tujitokeze.
Hao ni Simba.
Wana tunaomba tutoke kwa wingi. Wana Simba tunaomba tutoke kwa wingi.
Safi, Simba umepata msemaji. Hao Simba. Yanga wanasema hamjatujua bado, sisi ndo baba lenu.
Wana Simba nitangaze bingwa. Wanasemaga kutangaza matokeo lazima uanze na ambaye amepata chini. Yanga amepata 71,450. Makofi mengi.
Makofi kwao. Wako vizuri.
Sio haba. Makofi tena akina mama. Lakini Simba, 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 Simba bingwa.
Simba.
Amepata 106,000, 106,500.
Yes.
Nataka muongezee.
Kwa kutoa usafiri, lakini kujitolea Na gari la matangazo na kutoa gharama zote za hospitalini kiasi cha shilingi 125,000. Kwa hiyo kama wanafamilia wanatoa shukrani zao za dhati sana kwa bwana huyu Onesmo Mnkondya.
Tumekuwa na maingizo ya 323,000 na tunaendelea kupokea, hivyo tutagawa sawa kwa familia zote tatu. Lakini familia hii ya MOc Family ndio imeamua kutengeneza, imekuja na mziki, vyombo vya mziki vyote, lakini pia shughuli zote za hospitali za Bile Mgala ambaye alikuwa amelazwa katika maeneo yale na kuweza kufariki, zote imefanya familia ya MOc, jumla 125,000 wameweza kutoa MOc Family kuweza kufikisha msiba huu hapa.